Tulikuta binti amefariki.
Maana binti aliyeuawa ni mdogo sana.
Yule binti amefanyiwa vitendo vya ukatili.
Amka nasi.
Amka nasi. Haya, habari mbalimbali, amka nasi.
Karibu kwenye kipindi cha Amka Nasi ambacho kinakuijia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Mtayarishaji na mtangazaji wako ni mimi Aziza Bakari Mkumba. Kwenye mitambo yupo Shabani Mpute. Karibu uamke nasi.
Amka, amka, amka. Amka nasi. Amka, amka, amka. Amka nasi.
Amka nasi.
Kipindi chetu leo kinaanzia mkoani Tabora ambapo tunasimuliwa kuwa mwili wa msichana mmoja ambaye bado hajafahamika kwa haraka, anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 14 hadi 16, umekutwa ukiwa umetelekezwa kwenye majaruba ya zao la mpunga mtaa wa Kwihara, kata ya Mwinyi, manispaa ya Tabora, huku chanzo cha kifo chake ikiwa bado hakijafahamika. Huyu hapa Adela Moses anatusimulia zaidi.
Katika nyakati za usiku wa kuamkia leo, mashuhuda wa tukio hilo wameiambia Channel 10 kuwa matukio ya namna hiyo yamekuwa yakijitokeza mara kadhaa na kwamba doria zinapaswa kuimarishwa.
Kwa hivyo tulipopata taarifa, tulifika eneo la tukio, tulikuta binti amefariki akiwa amejiwekea mkono kwenye paji la uso na nguo zake ambazo alikuwa amejistiri zimepandishwa juu na nguo ya ndani ilikuwa inaonekana. Katika hali ya kawaida inaonekana binti hajazurika sehemu yoyote, lakini kwa viashiria tu hatuna uhakika, inawezekana yule binti amefanyiwa vitendo vya ukatili. Vitendo hivi vimekuwa sio vya mara ya kwanza, vimekuwa vya mara kwa mara. Kwa hiyo wito ni kwamba inahitajika watu ambao wenye maeneo yao wachukue jitihada za kuweza kuyajenga maeneo haya, kwa sababu haya maeneo ni ya katikati ya mji kabisa.
Upande wao, mabinti na wazazi mkoani hapa wameelezea hofu yao juu ya tukio hilo, huku wakiziomba mamlaka kudhibiti matukio hayo.
Tumepata hofu kubwa sana, maana binti aliyeuawa ni mdogo sana, yanaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwa vyombo vya usalama tunawashauri kuweka ulinzi zithabiti.
Limeniumiza sana. Kwa nini watoto waumizwe? Hawa watu wanaotufanyia hivi katika familia zetu, kwa nini?
Akizungumzia matukio hayo ya kikatili ambayo yameripotiwa kutokea kwa kipindi cha hivi karibuni, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao anatoa wito kwa jamii kuacha kujichukulia sheria mkononi na kuachana na vitendo vya kikatili.
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kuchukua tahadhari na kuto kuchukua maamuzi ya kikatili na maamuzi ambayo pengine ya kukata tamaa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, Adela Moses, Amka Nasi, Magic FM.
Niamkapo asubuhi, siku nyingine yapendeza. Nenda East and West, Magic ni best. Radio hii Magic FM. Nasikiliza mchana, mahali pekee pa maisha yangu. Jioni, usiku, sikosi hata siku kusikiliza Magic FM.
Magic FM 2026. Mtaa umeamka, tunasikika.